Mambo sita nyeti yanayowasumbua vijana. Haleluya, haleluya. Mambo sita nyeti. Si unafahamu maana ya nyeti? Mambo sita nyeti yanayosumbua vijana, na Mungu wetu ana dawa ya hayo mambo yote sita. Amen, amen. Glory to God, glory to God. Jambo la kwanza, sasa mipangilio niliyoweka haimaanishi kwamba la kwanza ndio muhimu zaidi kuliko lingine. Nimeweka tu kwa ajili ya kuelezea, lakini kila jambo lina umuhimu wake. Amen. Usije ukasema hili ndio limezidi lingine. Kila jambo utaliona. Bwana asifiwe sana. Jambo la kwanza ambalo tunataka kuona ni suala la kuoa au kuolewa. Kuoa au kuolewa. Kuoa au kuolewa. Na hivi vitu vyote ni nyeti kwa sababu vinagusa maisha yako. Vinagusa maisha yako. Vinagusa kutembea kwako katika mapenzi ya Mungu. La sivyo isingekuwa nyeti. Maana si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana, Yesu alisema, ataurithi ufalme wa Baba, bali ni yule ayafanyaye mapenzi ya Baba yangu. Sasa kama kuna jambo linaweza likakuondoa kwenye laini ya Mungu, hilo jambo ni nyeti. Unatakiwa kuliangalia vizuri sana. Sasa vijana wengi wakifika suala la kuoa au kuolewa wanakwama. Na tatizo kubwa linalowasumbua, waoe au waolewe na nani na lini. Haleluya, haleluya. Kile kitabu cha Mithali sura ya 19, Mithali 19 mstari ule wa 14 inasema hivi: nyumba na mali ni urithi apatao mtu kwa babaye, bali mke mwenye busara mtu hupewa na Bwana. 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 Nataka upate hii picha. Mtu hupewa na Bwana. Mke mwenye busara, haikusema mchumba mwenye busara. Watu wanapoingia kwenye maombi wanaanza kuomba mchumba. Mungu hatakupa mchumba. Mchumba unatafuta wewe. Mungu hawezi kukupa mchumba. Tafuta kwenye Biblia, hutapata hicho kitu. Na ndio maana maombi yako hayajibiwi. Wewe unafikiria yamejibiwa unapopata wachumba wawili, watatu, wanne. Mimi nakwambia si Mungu amekujibu. Ni wewe tu umetafuta hao wanne, halafu unamwambia Mungu kati ya hao wanne ni yupi? Mchumba maana yake yuko under probation, yuko kwenye uchunguzi. Mchumba unaweza kumwacha, mke kumwacha. Unapoomba mchumba kwa Mungu, maana yake unamwambia Mungu hata wewe mwenyewe huna uhakika mke wangu. Sasa adhari unipe mchumba nimchunguze chunguze. Nikiona anafaa nitaoa, nikiona sifai nitakurudishia unipe mwingine. Huyo sio Mungu tunayemsema. Mungu anakujua wewe kuliko unavyojijua. Anafahamu kabla hujazaliwa, anakujua. Kabla hajakuumba kwenye tumbo la mama yako, anakujua. Leo hii swala la kukupa mke, kwa nini asijue? Mke mwenye busara mtu hupewa na Bwana. Tunapewa kwa sababu wapo. Haleluya. Wapo. Usingepewa kama hawapo.
Wasomaji wa Biblia wanafahamu kule kwenye bustani ya Eden, Adamu alipopewa usingizi mzito, alafu ubavu ukachomolewa, ukatengenezwa mwanamke. Biblia inasema hivi, yule mwanamke alipelekwa kwa Adamu. Alipelekwa kwa Adamu. Msichana unapelekwa kwa mume wako na Mungu, sio unajipeleka, sawa? Maana unajua saa nyingine wasichana wengine wakichelewa kuolewa wanajipeleka, wanajisukumiza tu, wanajipitisha pitisha mbele kwa vijana wale ambao saa nyingine ni wahudumu au wahubiri, wanajipitisha pitisha hapo mbele. Saa nyingine akiona yule mtu asemi naye anasema, unajua mimi sijui kwa nini unachelewa, Mungu amenifunulia. Kama umefunuliwa ya kwamba ni mume wako, kaa kimya, zungumza na Mungu wako. Bwana atakupeleka mwenyewe kwa sana, kwa njia ambayo mwenyewe anajua. Unaweza ukajipeleka ukajitumbukiza kwenye shimo la simba. Na Biblia inasema utapewa wa kufanana na wewe. Na watu wengine hawajajua, pamoja na kwamba tulivyoumbwa kila mtu anaruhusiwa kuoa au kuolewa, lakini sio lazima. Mimi sijui kama unafahamu hiki kitu. Sio amri ya 11 ya kwamba kila mwanamke aolewe na kila mvulana aoe. Sio amri ya 11. Ndio maana ukiingia kwenye nchi hii wanawake ni wengi kuliko wanaume. Sasa kila mwanamke akitaka kuolewa wataolewa na wanaume wangapi? Au hujafahamu? Wanawake wengi nchi hii kuliko wanaume. Paulo anasemaje? Mimi natamani mkae kama nilivyo. Paulo hakuoa. Usije ukafikiri usipooa kuolewa ni dhambi. Kitu ninachotaka usimame kwenye makusudi ya Mungu. Mungu akiamsha ndani yako hali ya kutaka kuoa au kuolewa, nenda kwa Mungu wako. Amen. Nenda kwa Mungu wako. Kuna utaratibu wa kibiblia wa Mungu kukukutanisha na mwenzi wako wa maisha. Huo utaratibu, yupo mtu na iko saa. Sasa watu wengi sana kwa sababu hawajui wanaingia mahali pagumu sana. Na Ibilisi ni mpumbavu kweli. Huwa anawaambiaga wale vijana ambao hawajaokoka, wanawake wazuri wa kuoa ni wale waliookoka, wasichana wazuri wa kuoa ni wale waliookoka. Sasa na wasichana wameambiwa usiolewe na yule ambaye hajaokoka. Wameambiwa kabisa. Sasa Ibilisi anasema simjifanye tu mmeokoka. Kwa hiyo vijana wanajifanya wameokoka, wanaingia kwenye vikundi vya kwaya, wanaingia kwenye fellowship, wanaingia hata kwenye maombi. Nia yake sio kwa sababu kukua kiroho, anatafuta msichana. Anafika pale, wewe unamuona kijana mzuri kabisa, unakubali tu, uingii kwenye maombi, huku ndani taa nyekundu inawaka, unakosa amani, kila akikusemesha unakosa amani, unakosa furaha, na wewe wala ushtuki, hujui ya kwamba Roho Mtakatifu anakuambia kuna hatari mbele, kuna hatari mbele. Wewe unaenda tu, unaolewa. Ukishafika ndani, yule kijana anakuambia mimi sijaokoka. Sikwambia hadithi, ni kweli. Haya mambo yapo. Kuna wasichana wameolewa na wavulana wakifikiri wameokoka kwa sababu tu wamekaa kwenye kundi la watu waliookoka, kwa sababu tu wanasema Bwana asifiwe. Wakifika ndani, wale wavulana wanasema sisi hatujaokoka. Vita inaanza. Umeshajifunga kitanzi kwa kinywa chako mwenyewe mpaka kifo kitutenganishe. Huwezi kuchomoka, umejifunga mwenyewe. Ninakupa shauri, usifanye haraka. Hili ni jambo nyeti. Wengine wanakuwa na huduma nzuri kabisa, nisikilize vizuri.
Wanakuwa na huduma nzuri kabisa. Likisha ingia wazo la kuoa au kuolewa, huduma yake inaanza kulega. Na mara nyingi unaweza ukakutana na kijana akakwambia nakupenda. Kabla hujajibu hiyo salamu, sikilizia rohoni. Haleluya. Sikilizia rohoni. Ni salamu ya namna gani hii? Si Mariamu naye aliuliza. Mariamu alisema hii ni salamu ya namna gani hii? Na wewe jiulize, hii ni salamu ya namna gani hii? Maana kama ni kijana hajaokoka akikwambia nakupenda, maana yake nakutamani. Mtu ambaye hajaokoka hajui kupenda kwa sababu moja, hana Mungu ndani yake. Mungu ndiye upendo. Hana Mungu hawezi kupenda. Akisema nakupenda, maana yake anakutamani. Sasa ukisema ndio, unazini moyoni mwako pamoja na yeye. Ghafla hali yako ya kiroho inaanza kupata shida, maana tayari umeunganisha tamaa iliyo ndani yake na ndani yako. Huduma yako inaanza kulegalega. Hata wenzako unaweza kupata shida kuwashirikisha, kwa sababu kuna shoti ndani, kuna shoti ndani. Nenda kwenye maandiko, vijana wengi sana wamepotelea hapa, wamepotelea hapa. Haleluya. Kama Mungu akikupa mke, vijana wa kiume mnanisikia? Mungu akikupa mke, Biblia inasema apataye mke amepata kitu chema. Haleluya. Lakini Mungu akikupa, ninamshukuru Mungu aliyenipa mke wangu. Haleluya. Ni mzuri kila siku. Unajua anakuwa mzuri mpaka kifo kitutenganishe. Anakuwa mzuri kuliko hata kabla sijamuoa. Unajua kwa nini? Si Mungu anaendelea kumtengeneza. Hujasoma habari za Sara mke wa Abraham? Alikuwa na miaka 90. Yule mfalme kijana anataka kuoa, akatazama wasichana wote kule katika nchi yake, hakupata msichana mzuri. Na Sara alipokuja ana miaka 90, alikuwa mzuri kuliko wasichana wa nchi ile. Yule mfalme akasema huyu huyu, kumbe ni mke wa mtu. Mungu alikuwa anatengeneza bwana, na uzee wake bado alikuwa mzuri. Licha ya hiyo tu, Mungu alikuwa anamlinda. Ukipewa mke na Mungu, Mungu anamtengeneza na Mungu anamlinda. Haleluya. Hakuna mambo ya wivu wivu wa kipumbafu. Hakuna cha wasiwasi kwamba sasa mke wangu akienda sokoni itakuwa kwaje. Anaenda na malaika. Haleluya. Akisafiri itakuwa kwaje? Isikusumbue. Ninakupa shauri, hili jambo sio la kufanyia haraka. Kuna vijana wengine wakishasikia tu ndani ya mioyo yao wanataka kuoa au kuolewa, hata mipango ya shule inakufa. Soma shule bwana. Kama Mungu amekufungulia milango ya kusoma shule, soma shule mpaka mwisho wa shule. Haleluya. Kama kuna mwisho wa shule, soma shule. Maana ukishaanza kusumbuka, uko form 2, uko form 3, mtu anaanza kukusumbua, anataka kukuoa, anasema sasa si ukubali tu halafu nitakusubiri. Usifanye hayo makosa. Ukikubali, mawazo yako na roho yako inaanza kusumbuka. Shule haiwezi kukaa sawa sawa. Masomo yako yasipoenda vizuri, huhangaiki na masomo, unasema hata nikiferi si nitaolewa tu.
Kwa hiyo huwezi kusimama tena kwenye masomo yako. Kama kweli ni Mungu amemtuma, mwambie tusizungumze kitu hapa. Ngoja nimalize shule. Ngoja nimalize shule. Tusizungumze kitu, hakuna cha mapatano, hakuna cha kitu chochote kile. Tuendelee kuheshimiana kama mtu na kaka yake na dada yake, tuendelee kwa ajili ya kwenda mbinguni, tuombeane, tusaidiane kwa ajili ya kwenda mbinguni, lakini masuala ya kuoa au kuolewa, nimalize shule. Haleluya. Huku kwenye Biblia kuna utaratibu wake. Kuna utaratibu wake wa kupata mke au kupata mume. Hata unapoingia kwenye maombi kuna utaratibu wake. Sawa? Sawa. Biblia inasema mwanadamu haangalii kama vile Mungu anavyoangalia. Mwanadamu anaangalia kwa sura ya nje. Mungu anaangalia ndani. Mungu anaangalia roho yako, ambayo sisi kwa nje hatuwezi kujua. Sasa kama unaomba kwa Mungu, kumbuka kuna vitu ambavyo unamtazama mwenzako, kila ukimchunguza unaona ase hana shida. Kila ukimchunguza unaona hana shida. Kumbe rohoni ni bomu. Kumbe rohoni ameoza. Kuna watu wengine wanapewa wake zao na wachungaji, si mnafahamu? Nimeenda kwenye makanisa mengine wanaambia utaoa hapa hapa tu, utaoa hapa hapa tu, utaoa hapa hapa tu, usipooa hapa unatengwa. Biblia haisemi mke mwenye busara mtu anapewa na kanisa, anapewa na Bwana. Haleluya. Sasa kama yule ambaye Mungu amekupangia hayuko hapo, Biblia inasema oa nyumbani mwako, haimaanishi oa wa kanisani kwako. Inasema oa wa nyumbani mwako, maana yake oa mwenzako aliyeokoka. Sasa waliookoka wengine wako kwenye kanisa ambalo husali wewe, lakini wapo. Sasa kama hujafunguka rohoni kuwaheshimu wengine waliookoka wa madhehebu mengine, hili jambo litakusumbua. Litakusumbua tu, maana utaona wengine wa madhehebu mengine hawajaokoka. Kama wameokoka, hawajaokoka sawa sawa. Kwa hiyo mchungaji atakuwa anakuambia unataka kuoa hapa hapa, wasichana wamejaa hapa. Nani alikwambia mchungaji anagawaga wanawake? Mke mwenye busara mtu hupewa na Bwana. Mchungaji anaweza akakuchagulia mwanamke, Mungu akamkataa. Na Mungu akimkataa, usije ukamwogopa mchungaji. Sema, mchungaji, ninashukuru umeniambia habari hizi. Nimezungumza na Mungu wangu kule head office ambako wanatoka wanakina mama, amekataa. Haleluya. Wengine wanapewa na wazazi wao, wanasukumwa tu. Sasa tutazungumza hilo habari za wazazi hapo baadaye kidogo. Nenda kwenye maombi Bwana. Ukienda kwenye Biblia, tafuta kila kitu ambacho Mungu anazungumza juu ya mke aliyechaguliwa na Mungu, juu ya mume aliyechaguliwa na Mungu. Viko kwenye Biblia. Omba kwa kusimama kwenye neno. Mungu, ninaomba mke atakayenipenda mimi kama vile Kristo anavyolipenda kanisa, atakayeniheshimu, atakayeninyenyekea. Sasa unaweza usiombe cha namna hiyo ukashangaa. Biblia inasema nyenyekeaneni, nyenyekeaneni. Kama unafikiri mwanaume hataki kumnyenyekea mke wake, hujui Biblia unayosoma. Nenda huku kwenye maandiko hapo Bwana. Kama unatafuta mke aliyeokoka atakaye kutii kama vile kanisa linavyomtii Kristo katika Bwana, ambaye hatafuti tu kujipamba kwa nje, lakini anajua na kujipamba rohoni. Haleluya. Maana kuna wengine wanajipamba nje tu, rohoni kumechakaa. We kama unatafuta kujipamba, afadhali ujipambe kote kote, huku ndani kwa sawa sawa. Sasa unaenda nayo namna hiyo. Mungu anasimama kwenye neno lake, lakini Biblia inakuruhusu kusema haja ya moyo wako, sawa? Haja ya moyo wako. Kama unataka mwanamke mnene, sema mnene. Kama unataka mwanamke mwembamba, mwambie Mungu wako. Haleluya. Nakueleza vitu vitakavyokusaidia hapa. Ngoja nikueleze kitu. Hakimsumbui Mungu kama mke wako ni mnene au mwembamba, si unafahamu? Hakimsumbui. Wewe kama kijana kitakusumbua. Ni mweupe au mweusi, Mungu aliwaumba wote, hakimsumbui. Lakini wewe kinakusumbua. Kuna wengine wanataka wasichana weupe, kuna wengine wanataka maji ya kunde, kuna wengine wanataka weusi, kuna wengine wanataka warefu, kuna wengine wanataka wafupi. Tulikuwa Shinyanga mwezi wa 6. Alafu baada ya mkutano, unajua Mungu alikuwa anafanya mambo mazuri pale. Kuna watu walikuwa pale, tulikuwa tunawaombea kwenye mkutano, wengine walikuwa na mikono mifupi, Mungu akaisogeza ikakua. Wengine walikuwa na miguu mifupi, Mungu akaisogeza ikakua. Sasa kuna kijana mmoja akawa anachungulia kweli. Siku ya pili muujiza huo ukatendeka tena. Akachungulia namna hii, akanitafuta jioni mahali nilikokuwa. Akasema, ndugu, mimi nina shida. Nikasema, shida gani? Akasema, bwana, juzi nilikuwa mbali kidogo wakati Mungu anasogeza ile mikono ya watu, na sikuona ule mkono umesogeaje, niliona ulikuwa mfupi, ghafla naona umefanana na mwingine. Siku iliyofuata niliamua nisogee karibu, nikaona Mungu akisogeza mguu. Nimeona Mungu akisogeza mguu. Akasema, sasa mimi ni mfupi kuliko ndugu zangu wote. Kama Mungu anaweza akasogeza miguu, si anaweza kuniongeza urefu? Nikasema, shida ni nini? Kwani umedumaa? Maana kama umedumaa hilo ni swala lingine, lakini kama ndivyo ulivyoumbwa, shida yako ni nini? Maana unawezekana umeumbwa namna hiyo, wako wafupi, wako warefu, wako wembamba, wako wanene, wako weusi, wako weupe. Mungu ameumba viwili viwili, viwili viwili, wanawake wanaume, viwili viwili, wafupi warefu, weupe weusi, viwili viwili. Sasa nikasema umedumaa. Lakini sasa unajua, sasa napata shida hata kuoa. Nikasema shida yako wewe ni mfupi, unataka mwanamke mrefu. Wako wanawake wasichana wafupi hawajaolewa wengi tu. Mungu atakupa wa kufanana na wewe. Sasa ukijificha, hiyo ni juu yako. Ninakueleza kitu kitakachosaidia. Ninajua kuna watu wako hapa ambao wako kwenye hiyo ngazi na wanahangaika. Kwa nini ubahatishe useme Mungu nipe yoyote tu? Hakuna hicho kitu. Mungu nipe yoyote tu. Nataka mweupe, anakuletea mweusi. Unajua kitu utakachohangaika nacho? Wale wa kina dada wanafahamu, utaanza kumtafutia mke wako mikorogo. Si unafahamu mikorogo? Unafahamu mikorogo? Vijana wafahamu, wasichana wamecheka wanajua. Kuna vitu wanachanganya, wanachanganya, alafu wanapaka, wanajichubua ili wawe weupe. Alafu unajua wanajichubua kiasi ambacho kwenye jua hawawezi kutembea, hata wakati wa jua kuna mwamvuli. Usije ukafikiri ni style.
Mungu amemuumba mweusi, yeye anataka kuwa mweupe kwa kulazimisha. Halafu anakorofisha mpaka ngozi ya Mungu, anakaa na mwamvuli. Ngoja nikueleze kitu bwana. Hakuna shida kwa Mungu. Kama umeumbwa mweusi, Mungu atakupa wa kufanana na wewe. Haleluya. Si umueleze tu, Mungu nataka mwanamke mweupe. Wako wanawake wenye hekima waliookoka weupe, kama vile ambavyo wako wanawake wenye hekima waliookoka weusi. Sasa kwa nini usiseme Mungu, huko wanakokaa wale wanawake wenye busara weupe, nipe mmoja wao na mweupe? Kama unataka mnene, mweleze Mungu wako unataka mnene. Kwa nini umlazimishe kula maparachichi? Unamnywesha supu wewe, yeye anafikiri unampenda, kumbe unaangalia size. Amenenepa kiasi gani sasa? Amenenepa kiasi gani sasa? Kumbe unataka mwanamke mwembamba, unapata mnene hana kiuno. Si unafahamu maana tumbo na kiuno vimeungana. Hey, wapo wa namna hiyo bwana. Utashangaa, unaweza ukafikiri hawataolewa, wanaolewa. Kwa nini Mungu anawapa wa kufanana nao? Haleluya! Sasa wewe unataka mwembamba, umesema tu Mungu ninaomba unipe tu msichana yeyote aliyeolewa, unaletewa amenenepa namna hiyo. Kila siku unasema twende kufanya mazoezi, tukimbie jogging. Kwa nini umkimbize wakati nyumbani mwa baba yako wako wakina mama waliookoka wembamba? Haleluya. Haleluya. Wako wasichana wanapendaga kuolewa na wavulana wenye kuvaa miwani. Mimi sijui kwa nini. Mmoja nilikuwa namuuliza, unataka kuolewa? Ndio. Mvulana wa namna gani? Sema nataka wanavaa miwani. Nikasema miwani ya mapambo, miwani ya ugonjwa wa macho. Kama hutaki mume wako awe na ndevu, omba kwa Mungu wako. Wako vijana waliookoka ambao ndevu hamna. Haleluya. Sio unaolewa na baba ana ndevu, kila siku unasema nyoa ndevu, kila siku nyoa ndevu. Saa nyingine akinyoa ndevu kunatokea mapere namna hiyo, unamchukia mara mbili. Unasema unanyoaje bwana? Kwani wenzako ndio wananyoa namna hii? Mbona kwa wenzako kumekaa sawa sawa? Kwa nini umhangaishe namna hiyo wakati wako vijana waliokoka wamefikia umri wa kuoa hawana ndevu? Haleluya. Kama unataka kijana mwenye ndevu, si wapo, si uzungumze na Mungu wako. Haleluya. Haleluya. Kuna utaratibu wake bwana kwenye Biblia. Sasa sitaki kufundisha hilo somo. Nilikuwa nakwambia kwamba hili jambo ni nyeti. Lichukue sawa sawa. Amen. Ngoja nizungumze point nyingine nyeti. Wale ambao wanataka kufuatilia hili somo, nafikiri nina kanda chache zimebaki pale nje. Mambo ya kuangalia ukitaka kuoa au kuolewa. Ni risali zima la mafundisho. Kwa wale ambao wanataka kufuatilia, kutakuwa na kanda hapo nje. Jambo la pili, kumtumikia Mungu. Hili ni jambo nyeti pia. Hili ni jambo nyeti kwa vijana. Maana moto unapowaka ndani yao, wanatafuta kumtumikia Mungu. Inaleta shida hii. Inaleta shida. Luka sura ya 10 mstari wa 38, Luka 10:38 mpaka 42. Ni habari unayoijua kabisa ya Martha na Mariamu.
Mstari wa 39 ukianza ule 38 anasema, ikawa katika kuenenda kwao aliingia katika kijiji kimoja, mwanamke mmoja jina lake Marta akamkaribisha nyumbani kwake. Naye alikuwa na umbu lake aitwaye Mariamu, aliyeketi miguuni pake Yesu akasikiliza maneno yake, akisikiliza maneno yake. Lakini Marta alikuwa akihangaika kwa utumishi mwingi. Akamjibu akamwambia, Marta, Marta, unasumbuka na kufadhaika kwa ajili ya vitu vingi. Lakini kinatakiwa kitu kimoja tu, na Mariamu amelichagua fungu lililo jema ambalo hataondolewa. Nilifundisha mahali nikasema, usifanye kosa hili unapotaka kumtumikia Mungu. Wengine labda wamesikiliza hiyo kanda. Natamani kila mtu mwenye mzigo wa kumtumikia Mungu asikilize hiyo kanda, kwa sababu ni kosa ambalo mtu yoyote anaweza kufanya, na hasa tunapa vijana namna hii, moto wa huduma na wito unawaka ndani na huna mtu karibu wa kukusaidia. Unajua, unaweza ukawa kanisani kwako, unaweza ukawa unaenda kwenye, unaweza kuwa kwenye kikundi cha maombi na wenzako, unaweza ukawa kwenye kikundi cha uimbaji na wenzako. Moto unaowaka ndani yako mtu asijue. Mahangaiko ya utumishi ulionayo mtu asijue. Na wengi wakisikia wito wanafikiri ndio saa ya kuchomoka. Kuna hatua bwana katika kumtumikia Mungu. Ukiitwa, ukijua ya kwamba umeitwa, kitu cha kwanza ni kuitika. Haleluya! Ni kuitika, sio kutumika. Watu wengi wanaanza kutumika hawajaitika. Lazima uitike bwana, lazima uitike, lazima uitike. Ukiishaitika, iko hatua inayofuata ambayo watu wengi sana wanaipuzia, wanakwama. Ni hatua ya Mungu kujitambulisha kwako. Unajua kuna tofauti ya kuokoka na Mungu kujitambulisha kwako kwa ajili ya utumishi. Usifanye mtoto kumtumikia Mungu bwana. Kuna gharama, kuna vita, kuna mahali pengine utapita pagumu mno. Kama huna uhakika ya kwamba Mungu amesema na wewe, huwezi kupita. Utasimama tu, au utarudi nyuma, au utakwama, au utakimbia. Usije ukamcheka Elia alipokimbia, ameteremsha moto, ameteremsha moto, halafu yule mwanamke aliposema ngoja nimkamate nitakata kichwa, Elia alikimbia. Usije ukamcheka. Na wewe unaweza kukimbia kama vile wengine wamekimbia, wengi tu wamekimbia, kwa sababu anaanza kutumika kabla Mungu hajajitambulisha. Kasome habari za Musa. Mungu alipoita Musa aliitika. Mungu hakusema naye mpaka Musa alipoitika. Kile kijiti cha moto kiliendelea kuwaka mpaka Musa alipoitika, akageuka. Mungu akajitambulisha, mimi ni Mungu wa baba zako, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo. Alijitambulisha. Akiisha jitambulisha, akueleza alichokuitia. Haleluya! Akueleza alichokuitia, azungumze na wewe juu ya wito wako. Marta na Mariamu walikorofisha hapo tu. Marta, Biblia inasema alikuwa akihangaika kwa utumishi mwingi. Mariamu ameketi miguuni pa Yesu akisikiliza maneno yake. Alafu Yesu akasema, wewe unanitumikia sawa, huyu amechagua fungu lililo bora zaidi.
Kwa lugha nyingine, kwa kuto kuchagua kunitumikia kwanza, amechagua fungu lililo bora, kukaa anisikilize. Ninakupa shauri, kaa kwenye magoti, kaa kwenye neno la Mungu kabla hujachukua hatua. Unaposikia wito ndani yako, sema kama vile Samuel alivyosema, nena Bwana, kwa kuwa mtumishi wako anasikia. Halafu tulie, usiwe na haraka. Ngoja nikueleze kitu Bwana. Kadri unavyomtumikia Mungu, utagundua ya kwamba kazi ya Mungu haitafutwi. Hujawahi kuona vijana wanakaa wanasema sijui kendini kahubiri wapi? Hujui Mungu aliyekuita. Sijui nikahubiri wapi. Unajua kukaa kaa bila kumtumikia Mungu hakufai bwana. Hakufai bwana, lazima uchemke. Ninakueleza kitu ambacho kimenipata mimi mwenyewe. Kuna wengine wito tu ukija mara moja anataka kwenda kusomea uchungaji. Utafikiri watumishi wa Mungu ni wachungaji peke yao. Ukienda kusomea uchungaji na Mungu amekuita kuwa mwinjilisti, si utapata shida tu. Mwinjilisti na mchungaji ni huduma mbili tofauti. Na mtu asije akakudanganya kwamba mwinjilisti akipata cheo anakuwa mchungaji. Hicho sio kibiblia. Hii ni taratibu za madhehebu ya huku, wala huhitaji kugombana nayo, ni madhehebu tu. Kibiblia mwinjilisti ni mwinjilisti, mchungaji ni mchungaji, ni huduma haziingiliani. Sasa Mungu amekuita kuwa mwinjilisti, unaenda kusoma uchungaji. Hii ni hatari tu. Au hujafahamu tofauti yake? Mwinjilisti hatulii, mzigo wake watu waokoke. Baada ya kuokoka wanakuwaje? Huo sio wa kwake. Mchungaji mzigo wake ni kondoo. Kondoo maana yake watu waliookoka. Mzigo wake wanakula nini? Mzigo wake wanaishije? Mzigo wake ni mtu mmoja mmoja. Kama hawakuonekana kanisani hawafuatilii. Mzigo wake ni hali yake ya kiroho. Hana mzigo wa kuona watu wengine wanaokoka kama vile alivyo na mzigo watu waliookoka wakue. Ni vitu viwili tofauti. Sasa kama unataka kuoa au kuolewa, chunga hivi vitu. Kama wewe ulipangiwa kuolewa na mwinjilisti, ukaolewa na mchungaji, au mume wako akakorofisha wito wake akaenda kusomea uchungaji, jasho itakutoka. Nyumba zao tofauti. Biblia inasema enendeni kama mlivyoitwa, sawa sawa na wito wenu. Kama umeitwa kuwa mwinjilisti, tembea kwenye tabia hiyo. Umeitwa kuwa mchungaji, tembea kwenye hiyo tabia. Ngoja nikueleze kitu bwana. Nyumba ya mchungaji ni kama kituo cha polisi, si mnafahamu? Ina wageni masaa 25. Haina usiku wala mchana. Haina cha kusema tumelala sasa. Wageni wakifika hawana mahali pa kulala, wanasema kuna nyumba ya mchungaji karibu hapo. Hamna cha kusema unajua saa ya chakula, tunakunywa chai ya asubuhi, chakula mchana, chakula jioni. Nyumba ya mchungaji haina kitu cha namna hiyo. Masaa 24 jiko linawaka. Akitoka huyu ameingia mwingine. Na akiingia nyumbani kwa mchungaji anategemea apate chai. Sasa mke wa mwinjilisti nyumbani kwake hana wageni kwa sababu yuko safarini mara kwa mara. Sasa kama umeitwa ukaolewe na mke wa mchungaji, au tuseme unaolewa na umeitwa uolewe na mke wa mwinjilisti, Mungu hajakuwekea ndani yako ule ukarimu na uvumilivu wa kuvumilia wageni wasiokuwa na taarifa. Utakapoolewa na mchungaji utagombana na mume wako kila siku. Maana utakuwa unasema sasa hawa wageni si wewe unaniambia? Si unaniambia? Ye mwenyewe hajaomba waje.
Wamejaa hapo tu. Unaanza kukasirika, unaanza kuchukia, unagombana na mume wako, kumbe mmekosea wito. Lakini kama umeitiwa huduma hiyo, Mungu anakupa mke ambaye atavumilia wageni, hatachoka, atawajibu vizuri. Akichoka Mungu anamtia nguvu, maana ni wito wake. Haleluya. Kama umeitwa kuwa nabii, hiyo ni ofisi nyingine. Watu wengine wanafikiri manabii hawapo. Wapo. Wapo. Ila sasa unajua, kwa sababu watu wamezoea kuita wachungaji, wainjilisti, walimu, ukisema manabii watanyanyuka wachache sana, kama wana ujasiri wa kusimama. Lakini wapo. Tabia yake ni hii: hajui kukaa na watu. Hajui kukaa na watu. Anajua kukaa na Mungu zaidi kuliko kukaa na watu. Ni mtu mkimya, hana marafiki. Ni tabia ambayo watu hawawezi kujua. Ndio maana Mungu akikuitia hiyo ofisi, ni ofisi ngumu, maana wenzio hawatakuelewa. Kila wakati uko peke yako peke yako tu, uko peke yako peke yako tu. Unataka ukae kwenye maombi, ukae kwenye neno. Ukinyenyuka asema Bwana. Ukinyenyuka asema Bwana. Uwe na uhakika kitu Mungu alichosema. Sasa kama umeolewa na mwanaume wa namna hiyo, na wewe ulitakiwa uolewe na mchungaji, kutoka. Maana sasa ile nyumba haina wageni, mume wako sio mtu wa wageni, sio mtu wa kukaa na watu. Wageni wakija nyumbani amenuna, hajui kuongea nao. Ukamkasirikia, unasema mume wangu hapendi wageni. Ndio wito wake. Haleluya, haleluya. Kaa kwenye magoti, usifanye haraka Bwana. Mimi nilihangaika nikifikiri ya kwamba Mungu amenitia uchungaji. Nilianza kutafuta mpaka chuo cha kusomea uchungaji, nikapata, na watu wa kunilipia nikawapata. Nikaenda nikatafuta na nyumba kuishi na mke wangu na watoto, nikapata kwenye hicho chuo. Mungu akasema, nani alikuita uwe mchungaji? Kule wanaenda kusomea watu gani? Nikasema wachungaji. Sema, nani aliyekuita uwe mchungaji? Kwa sababu nilifikiri kumtumikia Mungu lazima ukasome chuo fulani hivi, lazima ukasome chuo fulani hivi. Mungu akasema hivi, nimekuita kuwa nabii na mwalimu. Kaa ulipo, nitakufundisha mwenyewe. Sitaki kupokea utukufu na chuo chochote. Nitakapokunyenyua watu watauliza amesomea wapi. Watakapogundua ya kwamba hukusoma chuo chochote, utukufu wote utanirudia mimi. Haleluya! Watu wananiuliza umesomea wapi? Naambia shule ya Roho Mtakatifu. Sasa sikwambii kwenda kusoma chuo cha Biblia ni vibaya. Wako walioitwa kupita huko, wapo. Lakini mimi Mungu hakuniita kupita huko. Nilitaka kupita huko, Mungu akasema a a. Nikasema ningejua hili mapema, si ningeacha kuhangaisha watu wote hao wamenishughulikia. Sasa nifanyeje? Asema kwa nini ukukaa chini usikilize? Nikasema Mungu nisaidie, nifundishe kusikia sauti yako. Nifundishe kusikia sauti yako, nisirudie hayo makosa tena. Inapofika swala la kumtumikia Mungu, Mungu ameandaa kazi, ameandaa mahali pa kwenda, ameandaa watu tutakaoshirikiana nao, sio vitu vya kutafuta. Ukikaa na Mungu wako anajua mahali unapotakiwa kwenda, ratiba zote zako ziko mikononi mwake. Ukisikia sauti ya Mungu utajua mahali pa kwenda, utajua wakati Mungu atafungua milango.
Na akifungua hakuna atakayefunga. Vijana wengi wanahangaika hapa. Wanaanza kuhangaika kumtumikia Mungu, hawajui kitu cha kufanya. Nimeona wengine wakihama hata madhehebu, wanatafuta kumtumikia Mungu. Sawa, wewe unatafuta kutumikia madhehebu, sio Mungu. Kama ni kutumikia madhehebu hakuna shida, zunguruka unavyotaka. Unataka kumtumikia Mungu, jifunze kukaa chini ya miguu ya Yesu. Jifunze. Nimeona vijana wakihama madhehebu, huduma zao zikifa. Unisikize mtu wa Mungu. Mungu amenipa nafasi ya kushirikiana na madhehebu mengi na wachungaji wengi na watu wengi. Mimi hainisumbui unasali wapi. Uwe na amani kabisa na mimi inapokuja kwenye masuala ya madhehebu. Shetani ajua kabisa mimi na madhehebu na dini hatupatani. Anajua, kwa sababu wito wangu hauko huko. Pamoja na kwamba Mungu ameniweka sasa hivi kukaa na kusali na Waruteri. Usije ukafikiri Mungu ameniweka kwa Waruteri kwa sababu amekosa mahali pa kunipeleka. Niko kwa Waruteri kwa kazi maalum na kwa kusudi maalum na kwa muda maalum. Lakini sifungwi nao. Hawakuniita wao. Na hawezi kunizuia kushirikiana na madhehebu mengine. Hawajui nilikotoka. Hawajui Mungu alivyoniokoa. Hajui alivyonijaza Roho Mtakatifu. Wa Assemblies ndugu zangu, wa Pentekoste ndugu zangu, watu wote tu. Wewe unazungumza habari za Yesu, huzungumzi habari za Yesu, umeokoka, hujaokoka, wewe ni rafiki yangu tu. Ndivyo Yesu alivyokuwa. Waliookoka rafiki zake, wenye dhambi rafiki zake. Alienda ambapo alimtuma kufanya. Na ninakwambia, ninaposimama namna hiyo, sisimami kwenye miguu ya mtu mwingine yoyote, sisimami kwenye dhehebu lolote, ninasimama kwenye mwamba imara. Yesu ni mwamba imara. Na ninaposimama hapo, hakuna mtu atanibandua. Hakuna. Kwa sababu hakuna mtu aliyenipa hii kazi. Kuna siku moja nilisimama mahali fulani kuhubiri. Nilikuwa nahubiri na mchungaji mmoja. Nikaona anaogopa kuzungumza moja kwa moja vitu vya kuokoka. Nikasimama nikasema, ninamshukuru Mungu kwa sababu sijaajiriwa na mtu, nimeajiriwa na Mungu. Kwa hiyo nitasema kile Mungu anachosema, kwa sababu sitaogopa kwamba utanifukuza kazi, nitaogopa ya kwamba Mungu atanifukuza kazi. Nikasema usipookoka huendi mbinguni, hata kama watu wa dhehebu lako wakwambia utaenda. Mimi nasema hivi maana nimepewa ujumbe na Mungu, huendi. Haleluya. Haleluya. Nimeona vijana wakihama madhehebu. Kama ningekuwa mtu wa kuhama madhehebu, mimi ningekuwa wa kwanza. Lakini Mungu alinifungua nalo. Ndio raha ya kukaa pale miguuni pa Yesu. Kuna vitu ambavyo Ibilisi anategea watu wanapotaka kumtumikia Mungu. Mungu anakufungua navyo mapema. Unapopita hubanwi na mapokeo ya mtu, unabanwa na neno la Mungu tu. Wanahama madhehebu, halafu akienda kwenye hilo dhehebu huduma yao inakufa. Kama haijafa inabanwa, inabaki kwenye dhehebu lile lile, anapewa kikundi cha vijana hapo kidogo kuongoza basi. Mungu amekupa huduma pana mno. Inawezekana ni vijana wa nchi nzima, inawezekana ni vijana wa Dar es Salaam, wa mji mzima. Wewe sasa kwa sababu umekimbia, hukutaka kutulia, umeenda umepachikwa vijana watano, hawa hawaongezeki. Miaka mitatu minne mitano hawaongezeki, sana sana wanapungua, na ugomvi uko pale pale. Jiulize ulikotoka. Kishaona namna hiyo, sema hivi, nilitoka sawa sawa hapa. Watu wengine hawataki kwenda mbele za Mungu kwa wazi wazi, wakikorofisha.
Sema kweli ni mpenzi wa Mungu, sawa sawa. Kama umekosea, unasema Mungu nimekosea. Alafu utakuta maandiko yanasema kumbuka ulikoanguka. Kumbuka ulikoanguka ukatubu. Unajua maana yake nini? Hakuna toba isipokuwa umerudi mahali ulipokosea. Mimi sijui kama unaelewa hiki kitu. Ngoja nikupe mfano huu. Fikiria umefika njia panda, kuna njia ya kushoto na ya kulia. Wewe unatakiwa kwenda kushoto, kwenda kulia. Ulipofika nusu ya njia ukagundua ya kwamba ulitakiwa kwenda kushoto. Sasa watu wengi wanatubu pale kwenye njia ya kulia, wanataka kuendelea na njia ile ile. Hutakuta toba ya namna hiyo kwenye Biblia, haiko. Kumbuka ulikoanguka, unarudi kwenye njia panda. Hapa ndipo nilipoanguka. Sawa, ulitakiwa kwenda wapi? Kushoto, naenda kushoto. Halafu unaenda kushoto. Sasa kuna gharama ya kurudi toka kule uliko gundua ya kwamba umekosea mpaka hapa kwenye njia panda. Ndio gharama watu wengi hawataki kulipa. Lakini utakapotubu halafu unataka kuendelea hapo hapo, ni gharama kubwa itakupata, maana hutapata amani, hutapata furaha, hutafanikiwa hata ujitahidi namna gani. Utacheka, tutaona meno yako, lakini furaha ya Roho Mtakatifu hamna. Sifanye mchezo kumtumikia Mungu bwana. Kuna gharama yake. Kazi ya Mungu ni kazi ya Mungu, sio yetu. Ina taratibu wake. Haleluya. Ngoja niseme point nyingine. Jambo lingine nyeti ni kusikia sauti ya Mungu. Kusikia sauti ya Mungu. Warumi 10:17 inasema, basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Biblia ninayosoma inaniambia hatuendi kwa kuona bali kwa imani. Haleluya. Inasema hivi, hatuendi kwa kuona, tunaenda kwa imani. Imani huja kwa kusikia, kusikia huja kwa neno la Kristo. Ngoja nikueleze hivi. Watu wengi utaona katika maisha yao ni kama vile maandiko yanasema hatuendi kwa kuona isipokuwa kwa kufunuliwa. Umeelewa kitu nilichosema? Kuna watu ambao wanaenda kwa mafunuo, sio kwa imani. Kuna tofauti ya kwenda kwa imani na kwa mafunuo. Wengi wanaenda kwa mafunuo, hawaendi kwa imani. Biblia inasema hatuendi kwa kuona, tunaenda kwa imani. Kama ukipewa ufunuo lazima usimame kwenye imani, na imani huja kwa kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Maana yake sauti yote utakayosikia moyoni mwako, iwe ni ndoto, yawe ni maono, ni mtu anazungumza na wewe, lazima yasimame kwenye neno. Yasiposimama kwenye neno, weka pembeni. Haleluya. Neno la Kristo lijae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote. Na watu hawajazi neno la Mungu. Wanataka kwenda tu, wanataka kwenda tu. Unaweza kukuta mtu ameokoka miaka 5, 6, 7, 8, 10, hajui mpaka leo sauti ya Mungu. Inakuwa kuwaje? Na ndio kitu muhimu sana kati ya vitu ambavyo utatafuta kuvifahamu katika ufalme wa Mungu ni kusikia sauti ya Mungu. Maana karibu kila kitu kimezungukia hapo. Mtu anaanza kusema, sijui ni mawazo yangu, sijui ni shetani, sijui ni Mungu. Wakati anahangaika namna hiyo, hakuna analoamua. Akishindwa anapiga bahati nasibu. Unafahamu bahati nasibu? Yuko mtu mmoja alikuwa anatafuta kusikiliza sauti ya Mungu namna ya kuacha kazi. Ameomba, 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 ameomba. Sijui aliona jibu linachelewa, akaandika vikaratasi viwili. Kimoja kimeandikwa ruhusa ya kuacha kazi, kingine kinasema usiache kazi. Akavifinyanga namna hii, akaanza kuvirusha hivi, akaanza kuvirusha hivi, alafu akafunga macho akavirusha, akaanza kupapasa papasa, akapapasa papasa, akashika kimoja akafungua, Kinasema acha kazi. Akasema Mungu amenijibu. Mungu amemjibu wapi? Kama Ibilisi alikuwa kwenye hiyo meza, si anamwekea hiyo karatasi moja hapo mbele? Hajui Mungu anavyosema naye. Wale wanaoongozwa na Roho wa Mungu ndio wana wa Mungu. Mwingine anapata shida, anatafuta kusikia sauti ya Mungu habari za mume wake, halafu anasema Mungu, nikipita barabara hii kesho, atakayenichukua na gari huyo huyo ndio umenipa. Wako usifanye mchezo wako kweli. Anaenda namna hiyo, hata agent wa Ibilisi akipiga breki unaingia, si unasema huyu ni Bwana, si niliomba? Huyu ni Bwana, si niliomba gari nichukue? Bwana yupi? Kuna kijana mwingine akasema, Mungu ninaomba mtu atakayekuja nyumbani kutafuta kunioa akifika akaribishwe ndani, tena awe mgeni ambaye simjui kabisa. Sasa kweli mgeni akifika nyumbani unamkaribisha wapi? Si ndani? Sasa kizazi kinatafuta ishara, na Yesu alisema hamtapewa ishara nyingine isipokuwa ya Yona. Au hujafahamu ishara ni kwa ajili ya watu wasiookoka? Labda ulikuwa hujui. Ishara ni kwa ajili ya watu wasiookoka, iwaelekeze kwa Yesu. Kwa jina langu mtatoa pepo, ili wakiona mapepo yakitoka wamuone Yesu. Kwa jina langu mtaweka mikono juu ya wagonjwa watapata afya. Kwa mtu aliyeokoka, hayo ni mambo ya nyumbani mwa baba yetu, sio mapya. Lakini kwa yule ambaye hajaokoka ni ishara, ni kibao kinachomwelekeza mtu kwa Yesu. Kwa jina langu mtazungumza kwa lugha mpya. Kuzungumza kwa lugha mpya ni ishara, ili yule mtu ambaye hajaokoka atakapoona kitu kinatembea hapo hamtafute Yesu. Sasa watu wengine wakisha nena kwa lugha wanafikiri wamefika, kumbe wameshika kibao. Labda ulikuwa hujafahamu hiki kitu. Ngoja nikueleze kitu bwana. Kibao kinakaaga mara nyingi njia panda. Sawa sawa. Ni vibao vichache vichache ambavyo unavikuta kwenye mabasi. Utakuta kingine kimeandikwa Mbeya leo. Sawa sawa. Kinawekwa mbele ya basi. Afadhali ufanane na hicho kibao, maana kitafika Mbeya leo. Haleluya. Kitafika Mbeya maana kiko mbele ya basi. Kuna kingine utakikuta kule Iringa kimeandikwa Mbeya. Sasa wewe umekaa pale unasema hivi, njia hii Yesu yuko huko. Watu wakifika wanaenda kwa Yesu, wanaenda kwa Yesu. Sasa fikiria yule mtu afike hapo aseme nimempata Yesu. Amempata wapi? Amepata kibao, hajampata Yesu. Haelekee kwa Yesu. Ndio kazi ya ishara. Haleluya. Haleluya. Sasa unapotafuta kusikia sauti ya Mungu, nenda kibiblia. Hili ni jambo nyeti linawasumbua vijana, na mimi ninakupa shauri. Biblia inasema katika Waebrania sura ya kwanza mpaka ya tatu, sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Hapo zamani za baba zetu Mungu alisema na sisi kwa njia ya manabii, lakini katika zamani hizi amesema na sisi katika mwana. Maana yake sauti ya Baba iko ndani ya Yesu. Yesu katika ile sura ya 16 kitabu cha Yohana anasema, yawafaa mimi niondoke, nisipoondoka msaidizi haji, lakini huyo Roho wa kweli atakapokuja hata nena kwa shauri lake mwenyewe, kila atakalolisikia atawapasha habari. Sauti ya Yesu iko ndani ya Roho Mtakatifu. Maana ya kila kitu ambacho Roho Mtakatifu anakisema iko ndani ya neno la Mungu. Amen. Ngoja niseme jambo lingine hapa. Uhusiano na wazazi wako. Waefeso Efeso sura ile 6 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Nazungumza maneno magumu sana pale. Inazungumza juu ya kutii wazazi na kuheshimu wazazi, ili upate uheri ukae siku nyingi juu ya nchi upewayo na Bwana wako. Kinyume cha kuheshimu ni kudharau. Sawa? Kinyume cha kuheshimu ni kudharau. Biblia inasema kwenye kile kitabu cha Mithali sura ya 14 mstari wa 21, amdharauye mwenzake atenda dhambi. Kwa hiyo dharau ni dhambi. Ukisoma Kumbukumbu ya Torati sura ya 27 mstari wa 16 utasikia Musa akisema hivi, alaaniwe kila amdharauye baba yake au mama yake, na watu wote waseme amina, na wote wakaitikia amina. Unajua maana yake? Hiyo laana isimame. Ukimdharau baba au mama yako ni dhambi, na hiyo dhambi inakuingiza kwenye laana, na hiyo laana inakufanya ufe mapema.